Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillahi alqail fi muhkami kitabihi alazizi alhakim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Wa usalli wa usallimu ala habibihi sayyidina Muhammad sayyidil qail law ta'lamu ummati ma fi ramadana latamannaw an takuna as-sana kulluha ramadan. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa ya ayuha an-nas wa ya ayuha al-mu'minuna al-kiram, usikum wa nafsi al-mudhnibata bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Watukufu wa Islam, awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na wingi wa neema zake anazotuneemesha kila leo. Kubwa kwa wakati kama huu tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia sisi ni miongoni mwa waja wake ambao tumeitikia wito wake na tukakusanyika pahala hapa patukufu. Haya yote ni kwa ajili ya uwezo, fadhila na kudra zake kwetu. Ni haki yetu tukasema alhamdulillah. Lakini pia nachukua nafasi hii kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu, mtume wake wa mwisho, bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bwana ambaye haya tumeyapata kutoka kwake kwa mafundisho yake na maelekezo mbalimbali. Ndugu zangu Waislamu, nichukue nafasi hii adhimu kuwahusieni pamoja na kujihusia mimi binafsi kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, na tujitahidini sana tutumie kila alichotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika neema zake, tufanye ni njia, daraja, nyenzo ya kutufikisha sisi katika daraja ya uchaji, huku tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi miongoni mwa waja wake wema wanaomcha. Ndugu zangu, bado tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao ndiyo sayyidu shuhur, bwana wa miezi yote, mwezi ambao kwetu sisi ni zawadi watu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lakini mwezi ambao ndani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametulazimisha kufunga, na akayasema hayo wazi, kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, mmelazimishwa kufunga kama walivyolazimishwa kufunga waliopita kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili nanyi mpate kuingia katika kundi la wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunakuomba Mwenyezi Mungu tujalie sisi miongoni mwa waja wako almuttaqin. Kuhusiana na Ramadhani, maneno ni mengi tushasema na mengi tushasikia, lakini muhimu kwa wakati kama huu na Ijumaa yetu hii ya leo tukumbushane tu kwamba tumeingia katika kumi la mwisho. Tuna haki ya kusema alhamdulillah. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ilikuwa namna anavyoianza Ramadhani huianza kuitumia katika mwendo na matumizi ya kawaida kama kawaida, lakini kadiri Ramadhani inavyochukua muda kuelekea mwisho, Mtume sallallahu alayhi wasallama ndiyo alikuwa akionekana anazidisha nguvu. Kama alikuwa akisoma juzu moja, kadiri Ramadhani inapokwenda mbele huongeza kiasi, anaweza akasoma juzu mbili. Kila inaposogea huongeza juzu nyingine. Huu ni mfano katika maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya Ramadhani, zile chache alizoruzukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuzidiriki na kuzifunga. Kinyume na sisi ndugu zangu Waislamu, tunaianza Ramadhani kwa nguvu kubwa sana. Mmoja ya misikiti, imamu kishakosa pahala pa kuswalishia kwa sababu tu waumini wamezidi mpaka msikiti umejaa na imamu hajulikani atakaa wapi.
Lakini ajabu, kadiri siku za Ramadhani zilivyokuwa zikisonga mbele, waumini wale wale wakawa kidogo kidogo taratibu wanamwachia imamu msikiti wake, na mpaka ilipofika kumi la mwisho watu msikitini hawapo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tunampata vizuri katika maneno ya mkewe Nana Aisha radhiallahu ta'ala anha wa ardaha. Na siku zote ukitaka kujua desturi na kawaida ya mtu ni yale maneno atakayekumuhadithia wewe mkewe. Mama Aisha mke wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia namna alivyokuwa mtume wetu mtukufu salawatullahi wasalamuhu alayhi. Anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama idha dakhala ushru al-awakhir min ramadhana shadda mizara wa ahya laila wa aiqadha ahla. Nukta tatu ambazo ni muhimu na unatakiwa ndugu yangu wewe na mimi tuondoke nazo katika haya tunayoyasikia hapa leo. Bibi Aisha anasema mumewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ilikuwa linapoingia kumi hili la mwisho ambalo Mwenyezi Mungu ametujalia, tumeshalianza na tunamuomba atujalie tulimalize. Anasema alikuwa na namna tatu katika maisha yake muda wote alioishi naye. Na nikukumbushe Mtume sallallahu alaihi wasallam alibahatika kufunga Ramadhani 9 tu. Ramadhani hizi Mama Aisha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ikiingia kumi hili la mwisho, shadda mizara, anapania, anajifunga mkwiji kwa lugha ya huku watu wa pwani. Shadda mizara ilikuwa anajipanga na kupania kuongeza juhudi katika ibada. Akifanyaje? Wa ahya laila, na alikuwa akiuweka hai usiku wake, akiuhui usiku wake. Nini maana ya ihya'u al-layali? Kawaida ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ilikuwa usiku nje ya mwezi wa Ramadhani, tunaita mala mchana, ilikuwa akilala na akiamka usiku kwa ajili ya ibada. Hakuwa akiusimama usiku wote, hakuwa akiutumia usiku wote kwa ibada, ilikuwa akitimiza na haki nyingine nyumbani kama kawaida. Kwa hiyo ilikuwa yeye anajipa nafasi ya kilala, lakini wakeze pia akiwapa nafasi ya haki zao, kisha huamka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini unapofika mwezi wa Ramadhani, hususan katika kumi hili la mwisho, Mama Aisha anasema hakuwa akifanya hivyo. Ahya lailahu, ilikuwa akiuhui usiku, kwa maana hakutoa nafasi ya kulala, hakutoa nafasi kwa wakeze, bali usiku wote aliutumia kujiweka karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tena ili asibugudhiwe, alikuwa pia wa aiqadha ahlahu, akiwaamsha watu wake, wakeze na watoto wake. Huu ni wakati wa kumalizia ibada za mwezi wa Ramadhani, amkeni tupate kuzihui usiku zetu. Haya ni maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Nichukue nafasi hii adhimu katika hutuba yetu hii ya kwanza ya siku hii ya leo, niwaambieni tunachotakiwa tuwa na kamal almutabaa li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tumfateni kikamilifu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini mtizame au iangalie nafasi ya mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha mimi na wewe tuzitizame nafasi zetu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ni nani alikuwa na haki na ulazima hasa wa kuhui usiku wake kati ya sisi na mtume sallallahu alaihi wasallam? Mwenzetu sallallahu alaihi wasallam kisha hakikishiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupata Firdaus al-A'la, hiyo nafasi ya juu ya pepo. Hakuwa na haja kabisa ya kujitahidi kwa chochote, na alipoulizwa kwa nini unafanya haya, alisema tu awalam akun abdan shakura, nafanya haya ili kutoa shukurani zangu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe duniani hatuna nafasi nzuri, sikwambii akhera hatujijui tukoje, Sisi ndio tuna haki ya kuyafanya haya aliyokuwa akiyafanya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam zaidi alivyokuwa akiyafanya. Nikukumbushe, Ramadhani hizi zinakuja kwa idadi maalumu, kwa idadi maalum. Ili unielewe vizuri, tizama nilichokuambia mwanzo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake yote alibahatika kufunga Ramadhani 9 tu, hakupata ya 10. Hiyo ndio idadi aliyokadiriwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haikupata ya 10 wala ya 11 na wala hazikuwa 7 wala 6. Mungu amemjaalia 9 tu. Rudi katika vitabu vya tarehe na historia. Mimi na wewe hatujui tumekadiriwa Ramadhani ngapi. Tuna mazoea ya kuona siku zinajirudia. Tuna mazoea ya kuona siku zinajirudia. Siku hairudi mara mbili. Kila mmoja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkadiria siku zake kwa kiasi na idadi maalumu. Hakuna mtu anapewa siku mara mbili. Tunatofautiana tu wingi na idadi ya siku au uchache wa idadi ya siku alizotukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizo hizo alizokupa Mwenyezi Mungu na alizonipa mimi hazizidi wala hazipungui. Nikuchukue nafasi hii kukuomba Muislamu katika wakati kama huu uijue Ramadhani yako hii ni Ramadhani ya kipekee isiyofanana na ya mwaka jana, na kadhalika haitofanana na itakayokuja ikiwa tumekadiriwa kupata Ramadhani nyingine mwakani. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe Ramadhani nyingi iwezekanavyo, lakini almuhimu kujitahidi kuitumia Ramadhani iliyokuwa mbele yako. Nimalize hotuba hii kwa kukumbusha maneno ya al-Imam Al-Hasan al-Basri rahimahullah. Ana maneno muhimu anasema kutukumbusha haya ninayoyasema, kwamba siku hazijirudii. Kila mmoja anakuja duniani kwa idadi ya siku alizopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zikimalizika, walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, zikiisha siku hizo Mwenyezi Mungu hamcheleweshi mtu wala hamzidishii. Na hata ukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuongezee japo sekunde moja, kakataa japo kwa daraja ya kukubaliwa wewe dua. Hapa Mwenyezi Mungu anatuonyesha kuna dua Mwenyezi Mungu anazijibu, lakini kuna dua hata uweje hakubali kukujibu. Moja ni dua ya kukuongezea wewe muda, pale alipotuambia walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Mungu amelisema neno hili kwamba hatomuongezea mtu wala kumcheleweshea mtu muda wake ukifika wa kuondoka. Hakuzidishii pale mwanadamu alipoomba niache kidogo ili nipate kufanya mema. Dua hiyo haikubaliki hata ukiwa wali. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni wenye kuyasikia haya. Tuitumie Ramadhani yetu hii hususan hapa tulipofika kwa kujikaza na tuzidi zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Allahu tabaraka wa taala, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah. Fa alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu Waislamu, namshukuru tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile namtakia rehma na baraka tele kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Narudia kwa mara ya pili kuwahusieni kama ninavyohusia nafsi yangu kumcha Allah. Allah Allah, tujitahidini sana tumcheni Mwenyezi Mungu kweli wa kufanya hivyo, na tutumie kila alichotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tufanye ni msaada kwetu wa kutufikishia katika daraja ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imamu Al-Hasan Al-Basri ana maneno anayasema, anasema kila linapochomoza alfajiri, man shakka alfajru illa wa yunadi ya ibna adama ana khalqun jadid wa ala amalika shahid fatazawwad minni fa inni idha madaitu lan a'uda ila yaum alqiyama. Yani hakuna siku inayochomoza alfajiri Isipokuwa alfajiri kama ile inamwita mtu kwa jina lake, ya ibna Adam, ewe fulani katika wana wa Adam, ana khalqun jadid, mimi ni kiumbe mpya. Siku yoyote inakuja na maneno hayo. Kila tunapoamka alfajiri, siku inatuita ana khalqun jadidun, mimi ni kiumbe mpya kwako. Hata kama utaniita Ijumaa, lakini Ijumaa mimi ni mpya kwako, sio ile iliyopita wala sio itakayokukuta mbele. Ana khalqun jadidun, mimi nimekuja mpya. Wa ala amalika shahidun, na nimekuja kushuhudia unafanya nini. Fatazawad minni, nitumie vyema. Fa inni idha madhait, kwa sababu mimi nikipita, lan auda, sitorudi tena. Usitarajie kwamba mimi siku nitarudi tena katika siku za mbele. Tukimalizana ndani ya masaa 24 basi hatuonani tena ila yaumil qiyama, tutakutana siku ya kiyama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa moja kati ya kazi mbili, ili nikusaidie kwa sababu wewe ulinitumia vyema, au nikuangamize kwa sababu ulinitumia vibaya. Huu ni ujumbe tunaupata kutoka katika kila siku kutokea katika maneno ya al-Imam Al-Hasan al-Basri. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni katika watu wenye kuzitumia vizuri siku zao. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika umuhimu huo, kuna dua yake ilikuwa akisikika kila siku akimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa akimwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma ij'al khaira yaumi akhirahu, na kuomba Mwenyezi Mungu ifanye bora katika siku zangu mwisho wa ile siku, wa khaira amali, na bora ya matendo yangu khawatimahu, misho yake, wa khaira ayami, na ifanye bora ya masiku zangu yote nitakayoishi hapa ulimwenguni. Na nikukumbushe kama nilivyosema mwanzo, kila mtu anakuja kwa idadi maalumu ya siku zake, na kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, umri wetu sisi watu wake ni kati ya miaka 60 na 70. Hesabu ya haraka haraka, miaka 60 ni siku 21,500, hazizidi kama mtu kaandikiwa miaka 60, siku 21,500. Katika hali kama hii, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema waj'al khaira ayami, najaalia bora ya masiku yangu katika siku hizi 21,500, yauma alqaqa, ile siku nitakayokutana na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ambayo roho yangu inatoka, nihitimishe na unimalize ewe Mwenyezi Mungu, ilhali uko radhi na mimi. Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Wachunguzi wa mambo na wanachuoni walivyoitizama hadithi hii yenye dua ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wameeleza kwamba al-umuru bikhawatimiha, mambo kumbe yanazingatiwa mwisho. Vipi unaanza si hoja, unamalizaje sio hoja. Yani unaanzaje sio hoja kwako. Je, umemalizaje mambo yako? Al-umuru bikhawatimiha, mambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hata binadamu wenzio wanaangalia umemalizaje jambo uliokwisha lianza. Unaweza ukaanza vipi, sisi hatuangalii, basi hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atizami sana, lakini anatizama umemalizaje mambo yako. Hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar akhiratah, unapotaka kufanya jambo lizingatie mwisho. Fa in kana khairan, jambo hilo ikiwa linamalizika kikheri kheri, famdhi, lipitishe, lifanye. Wa in kana sharran, na jambo hilo likiwa ni la shari, fantah, koma, liache. Al-umuru bikhawatimiha, mambo yanazingatiwa mwisho. Ndugu zanguni, tuko mwisho mwisho wa Ramadhani na siku hizi nakwenda mbio sana. Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam. Katika hutuba ya kwanza tumeiona hali yake kwa mujibu wa maneno ya kipenzi chake Bibi Aisha mkewe, Mungu amridhie. Mimi na wewe tunatakiwa tujikaze zaidi pale. Tena katika kumi hili la mwisho, kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anasema ndiyo madhinnatu lailatil qadri, ndani yake ndiko kuna kudhaniwa upatikanaji au ujio wa usiku wa cheo, usiku ambao khairum min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000, yani miaka 83 na kidogo. Usiku huo kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameelekeza na ameashiria unawezekana kwa nafasi kubwa kabisa ukapatikana katika kumi hili ambalo kwamba sisi tumekwisha lianza. Kwa maneno alivyowaambia maswahaba zake sallallahu alaihi wasallam, amewaambia taharruha fi ashri al-awakhir, katika riwaya nyingine fi witri al-ashri al-awakhir, itafuteni katika idadi ya siku za witri katika kumi la mwisho, 21, 23, 25, 27, 29. Humo kwa mujibu wa maneno haya ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, mmojawapo huangukia katika usiku wa cheo, usiku ambao ukibahatika kuupata unaandikiwa umekifanya hicho ulichokadiriwa kukifanya, umekifanya zaidi ya miaka 83 katika umri uliopata kuishi. Mwenyezi Mungu atujalie tuidiriki Lailatul Qadri ya mwaka huu. Wanachuoni wengi wakaihusia inawezekana ikawa ni usiku wa 27 kwa juhudi yao ya kuifasiri Qur'ani katika pale aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairun min alfi shahr tanazzalu almalaika waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Wanakwambia sura hii kwa mujibu wa grama za lugha ya Kiarabu, sura ina maneno 30. Neno la 27 ni dhamiri au pronouns inayoashiria kwamba salamun hiya. Neno hiya ni neno la 27 katika maneno 30 yaliyokuwa ndani ya sura hii ya Lailatul Qadri. Salamun hiya, kwamba ni amani tupu usiku huo wa 27 hata matla'il fajr, mpaka itakapochomoza alfajiri. Wengine wakasema ipo ishara nyingine, neno Lailatul Qadri limekuja katika sura hii mara tatu, na neno Lailatul Qadri ukilihesabu lina herufi 9. 9 mara 3 ni 27. Wakasema inawezekana usiku wa 27 katika kumi la mwisho ndio usiku wenyewe wa Lailatul Qadr. Lakini hizi ni juhudi tu za ulama. Usikae ukangojea usiku wa 27. Cha kukifanya wewe ni hichi alichokifanya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Yeye alikuwa yashuddu mizara wa ahya lailahu wa aiqadha ahla, akijikaza akijipanga. Shadda mizara, wengine wanakwambia hiki ni kinaya, hana habari kabisa za chini ya kitovu kuelekea miguuni, maanake hakuhusika na wakeze, hakuhusika na kitanda, hakuhusika na chochote. Yeye alihusika na yale atakayomweka karibu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ahya laila, na ikawa usiku wote, sio sehemu ya usiku kama inavyokuwa nje ya Ramadhani alivyokuwa akifanya. Alikuwa usiku wote anajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akiwaamsha watu. Siku moja mkewe akamuuliza, nitapoipata au ninapoitafuta Lailatul Qadr, huyu huyu mama Aisha, niseme nini? Akasema, wewe usipate tabu ya kuomba vitu vingi kama nyinyi mnavyoomba mnaonisikiliza hutuba hii, kuomba magari, kuomba majumba, kuomba kazi, kuomba mashamba, kuomba mifugo, kuomba safari, kuomba kufanikiwa katika mtihani, kuomba, ili mradi mnaomba vitu tele. Sema maneno aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kumwambia mkewe Bibi Aisha, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Unaweza ukadumu na neno hili kila siku mpaka Ramadhani inamalizika, hususan katika usiku, na utaipata Lailatul Qadr kwa sababu ni maathur lilokuja moja kwa moja katika kinywa cha Mtume Muhammadin Sallallahu alayhi wasallam. Ee Mwenyezi Mungu wa haki, innaka afuwun, wewe wote ni msamaha, tuhibbul afwa, unapenda kusamehe, fa'fu anni, nisamehe na mimi mja wako dhaifu. Haya ndio maneno tunayopata katika mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahihi indaka farrij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka raddal qada'i bal nas'aluka al-lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, minhum sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar ibn al-Khattab wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid dini wa barakatan fil umri wa sihhatan fil jismi wa sa'atan fil rizqi wa taubatan qabla al mauti wa shahadatan 'inda al mauti wa maghfiratan ba'da al mauti wa 'afwan 'inda al hisabi wa amanan min al 'adhabi wa nasiban min al janna warzuqna an-nadhara ila wajhika al-karim birahmatika arhamar rahimin. Allahumma innaka 'afuwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma inna dhamannaka anfusana wa auladana wa amwalana wama an'amta bihi alayna wa man ma'ana wa ma ma'ana wa man ahatat bihi shafaqat qulubina wa judurat buyutina wa haula'i al-khaliqata ajma'in wa kullana wa lahum khayra hafidhin ya khayra mustawda'in fi dunya wal akhirah. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wa aqimus salat.
Hii ni Mtoro TV.